Kama ndio mara kwanza kuingia, usisahau kusubscribe. Jamaa alikuwa anaenda shule akiwa anaangalia kwenye vitabu. Ghafla hapo alianguka. Kuanguka, kuna sister mwingine alikuwa anatoka nyumbani kwao, anaitwa Marina. Marina aliangalia jamaa hapa akasema, imekuwaje bwana, mbona umeanguka? Alikuja hapa kumsaidia na kubeba vitabu, akamwambia pole, pole bro, pole bro, hebu enda shule basi, pole. Kusema pole hapa aligeuka tu akakutana na mchizi mwingine. Rineti zake zikawa zimeanguka. Marina alikanyaga hizo rineti. Jamaa hapa kuangalia kaona tu zimemwagika, akasema we, umenigongea bwana, umenimwagia, umenimwagia. Jamaa alianza kusauti sauti na kupiga kelele. Marina akamwambia, mbona sasa unapiganga kelele? Si uniambie vizuri, mimi sikufanya hivi kwa makusudi. Hey, mbona unaniambia hivi? Lakini jamaa tu akaendelea kusema, akasema hapana, hizi unalipia bwana, hizi unalipia bwana. Hizi ni michongo yangu, unajua hizi bwana, hizi nafanyia performance, wananiona kama mrasta huku mtaani bwana. Mimi hizi unanilipa. Lakini Marina akaona tu ni aibu, akasema jamaa nisamee basi, sina pesa. Akasema hapana, mambo hakuna pesa, mimi sitaki kusikia hiyo mambo. Hizo unalipa bwana, hizo unajua ni pesa ngapi? Ni pesa mimi. Akasema mimi sina pesa. Sina pesa saa hii, nisikie nikuambie ukweli. Sikufanya hivi kupenda kwangu. Akasema hapana, utanilipa, utanilipa, unajua ni pesa ngapi? Hizo ni 50,000. Lakini msichana kaangalia akasema hiyo pesa mimi siwezi pata. Sijawahi pata kiasi cha hiyo pesa hata siku moja. Mbona hutaki kunisamee bro? Nisamee, nisamee. Hii kitu ni kitu tu imekuwa ghafla, na wewe unaweza fanya makosa ingine mahali popote wakakusamee. Si unisamee, mimi sina pesa. Jamaa akasema hapana, hapana, mimi kitu nataka tu ni unilipe pesa. Pesa unilipe nipate hiyo pesa, lakini mambo unaniambia hiyo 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 sitaki kuisikia. Sitaki kuisikia, mimi nataka pesa zangu. Unajua, mimi nataka pesa sahihi. Marina akamwambia wacha tu nikulipe 1,000 kila siku kila siku, hata hiyo pesa iishe, si ndio? Hapo itakuwa poa. Nisamee kabisa, nitakuwa nakulipa 1,000 kila siku. Kabla niende shule ukuje nikulipe hiyo pesa, si ndio? Hapo sasa ndio ninaweza kulipa hiyo pesa kwa sababu mimi ni mtoto wa shule. Na akamwambia kama yeye ni mtoto wa shule utapata pesa wapi? Akasema mimi nitapata. Akasema hapana, mimi kitu nataka ni pesa. Kila siku nipatie 1,000 1,000 1,000 ninunue michongo yangu, umeharibu bwana, umeharibu michongo yangu. Akasema okay, hiyo 1,000 nitakupatia kwa sababu kila asubuhi wananipatia pesa 1,000 ya kuenda na gari na kupata chakula. Hapo sasa Marina aliangalia kwenye pochi lake akapata kuna pesa. Jamaa hapa akawa anasema nipatie, nipatie kama uko nao sasa nitoke hapa. Lakini Marina hapo alitoa pesa 1,000 akamwambia shika pesa yako bro. Na kesho ukuje nikukute huku uone hiyo pesa yako nione kama naweza maliza. Jamaa alishika hiyo pesa akaenda akaona ni 1,000. Akasema we usinidraw, usinidraw. Akasema mimi sikudraw bro, sikudraw. Sikudraw kweli. Jamaa aliondoka zake tu akawa anaenda, lakini Marina akawa anamwangalia sana akasema huyu jamaa kweli mbona ni mkali sana. Na nikikosa pesa zake siku moja atanimaliza. Lakini Marina hapo alianza kuangalia tu kwenye tabasamu akasema okay, mimi nitajaribu tu pesa yenye wananipatia kwa nyumba ya panda gari hadi na lunch nitakuwa nampatia yule jamaa. Ah, njaa si itaniua. Finya neno subscribe, share, like na comment. Hakikisha kama umefinya kwa alamu ya kengele ndio upate video zetu kwa haraka. Hapa Marina naye akafika shule. Baada ya kufika shule, tunaona siku nyingine Marina alikuwa anaenda shule asubuhi. Kugeuka hivi akaona jamaa amemngojea amupatie ile 1,000 yake. Uangalie jamaa hapa anakuja asubuhi mapema sana. Marina akawa anamwangalia amwangalia vizuri vizuri. Alikuwa anataka kurudi nyuma akasema wacha tu, wacha tu, wacha hivi. Wacha nipatie hii 1,000 tu. Amekuja tu amezinduka mapema. Marina hapa alimwangalia tu akasema nataka nikupatie pesa yake, lakini kuangalia Marina akaanza kupiga picha, akapiga picha. Jamaa alikuwa hapa kwenye maua, akampiga picha, akampiga picha. Jamaa kugeuka aoni kama anapigwa picha bwana. Marina alimpiga picha. Baada ya kumpiga picha, Marina akazimwa kamera, akaanza kuangalia akasema okay, kitu nilikuwa nataka kufanya nimefanya. Hapo sasa nao akaanza kupiga picha zingine, akapiga picha zingine. Kuangalia akaona jamaa pale alikuwa hakuna. Marina alianza kuona kitu kingine akasema huyu jamaa ako na wazimu. Huyu jamaa ako na shida gani? Kugeuka nyuma kidogo akaona Marina akamwambia we usitoke hapa. Ulikuwa unapiga picha, unapiga piga hapa picha za nini? Ulikuwa unapiga piga picha za nini hapa bwana? Marina akamwambia, akamwangalia tu kama ameogopa sana, hata kusema hawezi kusema. Jamaa akamwambia mimi nimekujia 1,000 zangu hizo za kunipiga picha picha hivi hivi, mimi sijakupatia kazi ya kunipiga picha. Akamkasirika akasema nisamee, nisamee bro, nakupatia pesa yako. Akamwambia okay, futa hizo picha zote sasa. Marina akamwambia sikukupiga picha, nilikuwa naangalia tu nione kama hii kamera yangu inafanya vizuri, lakini mimi sijapiga picha. Akasema hebu leta hizo picha zenye umepiga nione kwanza. Akasema mimi sikukupiga picha, lakini jamaa hapa Marina akawa amepatia 1,000 yake. Jamaa naye akaangalia tu ni kama 1,000, akasema okay. Akaenda tu bila kusema chochote. Jamaa kila wakati anapatiwa pesa lakini haongei. Lakini Marina akamwambia simama hapa nikwambie. Si unisamee basi nimalizie hapa pesa ishe kwa sababu Naona tu nakupatia pesa kila siku kila wakati, lakini mi sina pesa. Hiyo pesa nakupatia ni ya kukula lunch, kupanda gari. Siku hizi naenda na miguu na sikuli lunch, na mama anajua ya kwamba kwa ananipatianga pesa kila asubuhi. Akiona mimi nimekonda atasema nini? Jamaa akamwambia hapana, unajua ni siku ngapi zimepita? Siku 25. Wewe unanipatia pesa ngapi? 25,000 ndio umenimaliza kunipatia. Akasema si ndio, si unisamee basi nimalizie hapa bwana, kwa sababu naona tu njaa itaniuma. Lakini jamaa akamwambia we, kama unaona tu umechoka kunipatia pesa hapo siwezi kukubali. Jamaa aliendelea kidogo, lakini Marina akawa anamfuatilia tu, akawa anamwangalia, akasema si unisamee basi nimalizie hapa kwa sababu sina pesa, mimi ni mtoto wa shule. Sasa unaona pesa naitoa wapi? Akamwambia hapana, we utakuwa unanilipa tu, maliza hiyo 50,000. Lakini Marina akamwambia nimeshakupea nusu, si unisamee basi. Nisamee, unajua ile kitu nimefanya ni ilifanyika ghafla tu. Mimi sikuwa natarajia kumwaga mwaga zile vitu zake. Marina hapa alianza kubembeleza kama anatongoza, lakini jamaa hapa naye amejifunga bwana, hataki kumuongelesha, akasema hapana, lipa pesa yote umalize tu. Marina akamwambia basi si unipatie namba yako, nikiwa nimepata tu nikutumie kwenye namba yako. Lakini jamaa alijifunga bwana, hataki kumuongelesha Marina. Marina aliendelea tu kuwa anamubembeleza, akamwambia nisamee bro, nisamee. Lakini sasa huyu jamaa naye hataki kusema. Marina alianza kubembeleza akasema basi niambie nikupatie kitu yetu unataka, lakini unisamee siku ya leo basi, kwa sababu hii pesa nayo inanichosha. Kwa sababu wakati nakuanga nyumbani nikiwa nafikiria tu masomo nikakumbuka tu hii pesa yako inanichosha. Jamaa akamwambia okay. Lakini Marina akawa anamwangalia sana, anaomba msamee kwa tabasamu. Jamaa akamwambia okay, hapo sasa nayo jaribu tu uone kama unaweza lipa hiyo 25 imebaki. Lakini Marina akamwambia unajua kuipata hiyo ni kitu ngumu. Siku hizi na mami anipatiangi pesa kama vile vile tu. Siku hizi hana kazi. Dada yangu alifariki. Si unisamee bro. Si unisamee basi nikupatie hiyo tu. Jamaa akamwambia mimi nikusamee. Unaona mimi nafanana na wewe? Sura yangu na yako zinafanana. Wewe si mtoto wa tajiri, si umepata pesa? Hey, hapo siwezi kukusamee, siwezi kukusamee hata na siku moja. Kasema basi tu nisamee tu, nisamee. Ama nikate hiyo mambo basi nikulipe tu utamu mwingine. Akasema hapana, mimi nataka ulipe pesa zangu. Kwanza tunatoka hapa ukiwa umelipa hizo pesa zote. Akasema aki ukweli nionee huruma basi. Nimekubembeleza sana, nionee huruma tu. Sijui mimi nakuona tu ni kama mtu mzuri, lakini tu bro, si unisamee. Jamaa hapa akakasirika akasema we, wacha niende. Jamaa akaondoka zake, hataki kupeana usamee. Lakini akamwambia simama, simama nikwambie basi, simama basi nikwambie. Lakini jamaa amejifunga, amelinga bwana. Lakini hapa Marina akawa anacheka akasema okay, wacha tu niende shule, lakini sijui itakuwaje. Kufika hapa ni jioni ingine. Hapo sasa tunamuona Marina akawa anajitengeneza bwana kama warembo wengine. Amekaa mrembo mzuri sana na kwa anafanya vitu zingine hapa kwa nyumba, akasema oh, mimi nakaa poa sana. Alikuwa amevaa nguo za maana, vitu zingine, na akageuka akashika simu yake akianza kuwa anajiangalia vizuri vizuri. Kuna picha ilikuwa kwenye simu yake akawa anaiangalia akasema leo nataka nibadilishe picha. Lakini aliingia kwenye picha akawa anaangalia. Tunakumbuka kwamba kuna mara alikuwa anapiga picha, kumbe jamaa alikuwa amesimama. Hapo alianza kumfuatilia kwenye Instagram, TikTok na platform zingine, lakini aliona huyo jamaa, alianza kukumbuka zile kumbukumbu zote zikarudi wakati alikuwa anapiga picha. Jamaa akajificha kwenda nyuma, akamwambia unafanya nini, unanipiga piga piga cha hivi hivi na hivi hivi na hivi, akianza kusema vitu zingine. Hapa Marina alianza sasa kuanguka kwenye mapenzi. Aliangalia picha za huyu jamaa anaposti vizuri. Wakati Marina alikuwa anaangalia, alianza kulike, hata na kumtumia ujumbe akamwambia habari, habari yako, lakini jamaa hapa akaona tu ni kama hako online. Hapa Marina alianza kufikiria, mafikirio imeanza. Marina ameanza kupenda huyu jamaa. Tunakumbuka ya kwamba huyu jamaa amupendi Marina hata kidogo, hata hataki kumsamehe. Lakini naye kwa maoni yako ni kama Marina alianza kumpenda huyu jamaa. Marina alishika simu tena akaanza kuandika, akaandika bro, habari. Aliweka tu ujumbe na kuweka alamu za hati akiwa anamwambia ati mimi najua tu ile pesa sitaipata, lakini nisamee, sijui kama nimalizie hapa kwa sababu mami anipatiange pesa. Lakini wakati Marina alikuwa anaandika alianza kucheka. Kwa bahati mzuri tu akaona yule jamaa ako online. Chat nayo ilianzia hapa sasa, akiwa anamwambia na tumemaliza muda mrefu sana nikiwa nakupatia pesa lakini sijajua hata na jina lako. Marina alianza kutongoza jamaa fulani. Sasa hii movie itakuwa aje? Hapa sasa ndio movie imeanza utamu. Marina akiwa anacheka, jamaa akamjibu mimi niko sawa, niko poa, lakini hujamaliza ile kitu tumeongea. Marina akawa anacheka akasema nitakumalizia tu, naona swali ni mbaya lakini mimi nitakumalizia. Marina aliendelea tu kuchati na huyu jamaa akafurahia.
Sasa Marina hapa akasema, oh, siku ya leo kweli nawe ni mzuri. Tunakumbuka hapa ni weekend. Marina ameshinda hapa kwa nyumba, akabeba hii kitu ya watoto akaanza kucheza, akasema okay, ukweli. Siku ingine nao Marina alikuja hapa tu akiwa na sister yake mwingine, akasema kuna jamaa hapa anamlipa 1,000 1,000 kila siku, lakini tu nimemwona tu nikampenda. Akamuuliza, huo jamaa umependa sasa anakaa aje? Akasema ni jamaa mublack hivi mfupi ako na nguvu. Akasema sasa mi nimeona tu tumengoja hapa tumechoka, huyu jamaa akuja. Akasema anakuja kila siku kupokea pesa zake, anakuja tu, wewe usijali. Lakini kumbe Marina alikuwa amemwandikia ujumbe akamwambia tu nataka kuonana na wewe, kuna kitu nataka nikwambie. Kumbe ameleta sister yake mwingine ndio amuonyeshe jamaa anataka kuwa anamtongoza. Movie inaanza hapa, finya neno subscribe, haujapitiwa na kitu bwana. Movie ndio kwanza sasa. Akasema okay, hapa nayo ndio part 1. Kama unataka kuendelea na part 2, finya neno subscribe ndio uone ni nini itakuwa inatokea kwa Marina na sister yake.